Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu ambayo inazungumzia ad-dinu al-haya, dini ndio uhai wako na uhai ndio dini yenyewe. Darasa ya mwisho tulizungumzia kuhusu akili ya mwanadamu, akili ya mwanadamu, ambapo kwamba tunaweza tukasema, tumesema ndio manatu taklif, ndio sababu ya mtu kuambiwa huyu ni mukallaf, kwamba huyu mbele ya Mwenyezi Mungu anashikwa na sheria. Ikiwa huna akili, umelala, maana mwenda wazimu mtu, na akiwa amelala au hajabaleghe, huyo mtu sheria haifanyaje? Haimkamati. Kwa sababu gani? Akili yake huyu mtoto haijaiva, hajajua zuri lipi baya lipi. Ukimpa mkaa pia mwenye moto aweza kaushika, si hujui. Kwa hiyo mwenye akili wajua mkaa uchoma. Maana yule akawa sheria haimkamati, pamoja na kwamba haambiwi mwendawazimu wala haambiwi amelala. Lakini tukaona pia kwamba al-aql, kwa akili turafu al-haqaiq, kwa akili, kupitia akili hakika ya mambo yote yanajulikana, yanaweza kutambulika. Bali tumeona katika darsa iliyopita una uwezo wa kuipa sifa ya akili kwamba ni khadimun linnaqli, ni khadim yenye kuhudumia sheria. Sheria imekuja kujulikana kwake, kujulikana yani utekelezaji wake, vilivyojificha ndani yake, matumizi ya akili ndio kazi yake. Bali mwisho tumeona, lakini pamoja na kuipa sifa ya akili kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameita kwamba ni kama nuru anayoingiza katika bongo ya mtu mpaka akawa anafunguka kuona mambo, lakini mwisho wa yote ni nuru kwa mwanadamu kuna mipaka. Tukaona katika Qur'ani mifano mingi ambapo Mwenyezi Mungu ameichallenge hii akili kwamba basi wacha masuala ya kuumba viumbe, bali hata kutunga mfano kile alichokileta Mungu kama Qur'ani, kama sheria, binadamu akafanyaje? Akashindwa. Kuanzia alete maneno kawaida, alete sura au mfano wa sura kama 10, zote hizo akafanyaje? Akashindwa. Tena akaambiwa ima wewe peke yako au uweze kusaidiana na wote walioko ulimwenguni. Bado shetani, bado akili ikafanyaje? Ikashindwa. Kwa hiyo akili na uwezo wake wote Mungu aliupa una mipaka. Sasa leo tunaingia hatua inayofuata kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kukupa chombo cha kukuongoza ukajua hii khair, hii shar, basi inabaki daima kuwa wewe, ili usiwe na mtikisiko, nifuata njia ambayo kwamba haina mashimo, haina vikwazo, nayo ndio kitu kinachoitwa alhaqu. Daiman as-saadu fi ittibai alhaq, furaha iko kwenye kuifuata haki, hata kama wakati fulani ni ngumu, lakini inadhamini haki, inadhamini furaha na inadhamini salama. Tukija kwamba hii haki yenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ameita haki kwamba ni kitu kikubwa ambacho kwamba mwanadamu daima anapambana ili akifikie, akitekeleze. Tutakuja huko haki namba moja ya kutekelezwa ni ipi? Lakini tukizungumza swala la haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia haki ni kama yeye mwenyewe. Kumfuata wewe ndio haki yenyewe. Hata yeye mwenyewe amejiita kwa jina la haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema dhalika bi anna Allah huwa al-haq, Mwenyezi Mungu ndio haki. Na ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichotukieleza daima huwa ndivyo ilivyo. Kama lau haki ingekuwa yafuatwa kwa matamanio ya nafsi, Basi huu ulimwengu usingekuwepo leo. Kama haki ni kwa mujibu wa matamanio ya binadamu fulani, akili yake, basi bila shaka usingekuwepo na uhai. Mwenyezi Mungu alishasema, walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati as-samawati wal ardu wa man fihin, kama lau haki ingekuwa yafuata matamanio ya nafsi zao, basi zingefasidika mbingu na ardhi na waliomo ndani yake. Usingekuwa na uhai kama hakuna haki min Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kwanza. Chochote ambacho kwamba kiko nje ya mipaka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitaka na kuitabiri ndio haki, basi hicho kitu kinyume chake kitaitwa nini? Ni batil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, kile vile wanavyoviomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndio batil. Sasa kuhusu hii haki, watu wanatofautiana katika kuitafsiri, kuiainisha kwamba hii ndio haki, bali utakuta kila mtu anaona anachokiamini yeye, anachokiona yeye sawa ndio haki, na chochote anacho na yeyote ambaye kwamba ana mukhalifu yeye anahisi ndio yuko kwenye nini, kwenye batil. Hii ndiyo tabia ya kila mtu sasa hivi. Hata yule ambaye kwamba anakataa kuwepo kwa Mungu anajiona yuko kwenye haki, na wewe unasema kuna Mungu asiyeonekana, wewe uko kwenye batil. Hii ndio akili yake. Hata almubtadi', watu wa bid'a waliozusha mambo ambayo kwamba kwenye dini hayapo, yeye ayaona yale aliyokuwa nayo ndio haki yenyewe, anayemkhalifu yuko kwenye batil. Hata dhalim, mtu anayedhulumu, anafika mahali pamoja na kwamba anadhulumu, anajihesabu yuko katika usawa, na yeyote anayemkhalifu huyo ni mpinzani, yuko kwenye batil na atapambana naye. Hivi ndivyo alivyo huyu mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu kwa akili yake iliyokuwa pungufu, ambapo kwamba tumeshaisema huko kwamba ina mipaka, hii haki yenyewe kukamilika kwake, kuitambua, lazima apate aun min Allah subhanahu wa ta'ala, lazima apate msaada kutoka kwa Mungu, kuambiwa hii ndio haki sawa sawa, sababu wewe mwanadamu haiukamilishi ukamiliki ukamilifu wa Mungu peke yake. Sasa hapo ndio inakuja kwamba haki siku zote ina vipengele vikuu viwili, al-aqlu wan-naqlu. Nini al-aqlu? Ni akili tulizungumza. An-naqlu an-nususu shar'iyya, maneno ya Mungu yale, ya imma kwa njia ya wahyi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa ni Qur'ani hii ama hadithi. Kwa kuwepo sheria, nusus zile matunzi yale maneno ya Mungu mwenyewe, hiyo imma Qur'ani au hadithi, nusus shar'iyya thabita, na akili iliyosalimika, ndio inapatikana haki. Sasa tukija Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mwanadamu kwa akili hii na kwa kusaidiwa na sheria anaweza kupambanua baina ya haki ni ipi na batil ni ipi. Sasa haki namba moja daima, ambayo kwamba kabla ya kuja akili kusaidiwa na sheria, hii haki unabidi uitambue kwa akili yako kabla ya kuletewa sheria, ni haki ya ibadatullah. Kule kutambua kwako, huu ulimwengu haukuja hivi hivi tu, haukujiumba, pana Khaliq, kuna muumbaji, halafu pana Mola ambaye kwamba anataka kuabudiwa. Hii ni haki yake namba moja ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa ajili hiyo akili iliyosalimika daiman inakuja kutambua kwa utambuzi wa kiakili bila sheria kwamba kumeshuka sheria ya Mungu yupo au nini, Akili kwa utambuzi wake inajua kwamba kuna aliyeumba huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, hakika katika kuumba mbingu na ardhi na kutofautiana na usiku wa usiku na mchana, walfulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, na yale markebu au majahazi ambayo kwamba yanatembea katika bahari kwa yale ambayo kwamba yanawafaa watu, wama anzala Allahu minas samai min ma'in, na katika yale aliyoteremsha maji, katika maji aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbinguni, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha ardhi baada ya kuwa imekufa, wabatha fiha min kulli dabba, akaeneza ndani yake kila aina ya wanyama, wa tasrifi riyahi was-sahabi al-musakhkhari baina as-samai wal ard, na pia katika kuzifanya nyendo za pepo kubadilika, kwenda kulia, kwenda kaskazini, kwenda mashariki, kwenda magharibi, na vile vile maelekeo ya mawingu ambayo kwamba yameamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi. La ayati liqaumin yaqilun, kuna ishara kwa watu wenye akili. Kwa hiyo huu ulimwengu na ishara zake zote na mwelekeo, mwenendo wake, bila kuwa na nusus, bila kuwa na manake sheria za kimaandisho kwa Mungu, akili yako inasema kuna uwepo wa Mungu. Hapa tukija, aya hii inaleta taswira ama uwajibu wa mtu matumizi ya akili yako kwanza katika kila jambo ambalo kwamba hili halikuleta nas kwamba hii halali, hii haramu, matumizi ya akili yako pale ni wajibu. Chochote kifikirie kwa akili yako. Kuna vitu vingine kabla hujajua kwamba hiki ni sawa au si sawa, ukiituliza akili yako na fitra yako ikiwa salimu, maanake wewe si mtu mwovu, ni mtu muungwana, mtu safi. Kwa akili yako kuna vitu bila kujua, si shekhe wewe, unasema hili hapana, hili haliingii hata akilini, wasema. Na daima maovu daima hayaingii akilini kwa vipimo. Kwa hiyo hakutakiwi kuangalia hizi ishara za Mwenyezi Mungu, mbingu ya bluu, mbingu kubwa, mbingu imesimama bila nguzo, la mbingu imeenda mpaka chini, unaona kama imezama kule, uone mwisho. Mbingu kika baharini, uiona kama imeingia baharini, waona tu, la, unatumia akili. Lakini vile vile lazima wakati wote unapokuwa yanatokea matokeo kwa matumizi ya akili yako ambayo kwamba yatakufanya utumie vizuri akili yako, matokeo yote ubague baina ya sababu na vyenye kusababisha, baina ya sababu na mwenye kusababisha. Mfano, uwepo wa mvutano, au tuseme tuache kidogo kisayansi sana, mvutano wa mambo force of gravity na nini, tuje kwenye masuala ya mvua tu. Kutengenezeka kwa mvua kutokana na mvuke unaotoka chini ukapanda juu ukapeleka maji mpaka mawinguni. Hivyo unaweza kisayansi ukaja kwamba haya ni maji yaliyotokana na mvuke kutoka chini ikaenda juu, halafu basi yakatokea maji. Kwa hiyo ukasahau aliyefanya mvuke upande uwepo ukatengeneza maji, kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo, kuna vitu unasema ni usafiri kwa mawimbi ya magnetic ya kismaku kidogo, ambapo kwamba yanakwenda kwa spidi kubwa, vikienda kuna kifanyaje kifaa kinachobadilisha kuwa ni sauti au ni sura, picha. Hiyo magnetic usafiri, nani anaifanya iweze kusafiri? Nani anayeweza kufanya safiri? Kwani hiyo sumaku yenyewe si jiwe tu. Nani aliyefanya liwe si jiwe la kawaida, liwe ni sumaku? Kwa hiyo ukija kwamba bila kutafuta aliyesababisha utapotea, lakini lazima uchanganye asbabu zenyewe na aliyesababisha. Jingine, Matumizi ya akili katika aya kama hizi ni ile kufika mahali kutoka katika kuona mpaka kwenda kumjua aliyevileta. Ni intiqalu min mushahadati al-makhluqi ila ma'rifati al-khaliq. Lakini hii yote hii Qur'ani imeweka wazi kwamba hatoweza kufikia natija hii, matokeo haya, isipokuwa yule ambaye kwamba ndani yake ana nuru ya imani. Kwa sababu pamoja na uwepo wa sayansi, mpaka leo wanasayansi wengine si Waislamu hawaoni ile athari, hawaoni athari, lakini aliyekuwa Muislamu athari inatokea. Kwa hiyo imani ni kusema, tunaweza tukasema ni fakta kubwa, sababu kuu ya mtu kuathirika na hizi ayat. Tukija katika Qur'an utakuta kwamba Qur'ani ina wa challenge watu kwamba wanachokiamini sio sahihi, kwa kuwapa hoja ambazo kwamba kiakili mtu akitulia hivyo vitu haviwezekani. Manake ni nini? Kama vile nakwambia maji yanaweza kusimama, alafu mtu aone maji yataweza kusimama vipi? Akwambia je, kama mkufu aweza kusimama? Wakati wewe na akili yako wajua mkufu hausimama, alafu mtu akikwambia huko maji yanasimama, atakuleta kwenye kile ambacho kwamba akili yako inakubali. Je, mkufu asimama? Hausimama. Vipi maji yatasimama? Si ndio? Kwa hiyo wakati fulani Mwenyezi Mungu anaihoji akili ya mwanadamu kwa vile vitu ambavyo kwamba yenyewe inavikubali. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul alhamdulillah wa salamu ala ibadihi alladhina istafa. Sema sifa njema ni za Mwenyezi Mungu na amani juu ya mja wake ambaye kwa amani juu ya mja wake ambaye kwamba amewachagua. Allahu khairun amma yushrikun. Je, Mwenyezi Mungu wa haki anayepaswa kuabudiwa ndio mbora au wale ambao kwamba wanawashirikisha, kwa maana yale masanamu yao? Nani bora baina ya Mwenyezi Mungu wa kweli na masanamu? Amman khalaqa as-samawati wal arda, au ni nani? Hapo sasa tunakuja musallamat al-aqli, kwamba akili inahukumu baina ya Mungu wa kweli na asiyekuwa wa kweli kwa kuweka katika mizani. Nani katika hawa wawili anaweza kuyafanya haya kwa akili yako? Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai ma'a, kwani nani aliyeumba mbingu na ardhi na akakuteremshieni kutoka mbinguni maji? Je, hili sanamu laweza? Kwa musallamu wa akili haliwezi, si ndio? Ewa. Kwa hiyo wanadamu wakati fulani anafanyiwa challenge kwa vile ambavyo kwamba akili yake ya hukumu ni hivi. Faambatna bihi hadaika dhata bahjatin, tena tukaotesha kwa maji haya tuliyoshusha kutoka mbinguni mabustani yenye kupendeza. Ma kana lakum an tumbitu shajara, haikuwa kwenu nyinyi wala hamuna uwezo wa kuiotesha miti yake. Ailahu maa Allahi bal hum qaumun ya'dilun, kuna Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu, kwamba huyu pia ni Mungu anayeweza kufanya aliyofanya Mungu. Bal hum qaumun ya'dilun, bali hawa ni watu waliopotoka. Huu ni mfano mmoja tu, aya ni nyingi mno, tutazitaja bila kuzisherehesha. Amman ja'ala al-ardha qararan wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala baina al-bahrayni hajizan ailahu ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Challenge hapa waliopewa ni suala la kuwepo mito, vile vile kujalia kuwepo kwa milima ambayo kwamba imeifanya ardhi kuwa thabiti, haichezi. Vile vile, je, hili sanamu linaweza kumwondolea mtu matatizo pale anapoombwa? Mwenyezi Mungu kamletea pia hiyo challenge mwanadamu na akili yake aliyosema aliposema, amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahu ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya kidogo ni nyingi, tuziache kwa hizi tatu zinatosha. Sasa hii akili ya mwanadamu Kupitia aya hii ninatakiwa kupitia aya za Mwenyezi Mungu kwa akili yake mtu mwanadamu kujua hakika ya mambo. Na hakika namba moja, kumjua Mwenyezi Mungu muumbaji na haki yake ya kuabudiwa. Hilo la kwanza. Lakini hii akili ya mwanadamu ina changamoto zake nazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sehemu ya mtihani aliyompa mwanadamu ni uwepo wa akili kama chombo cha kumuongoza, lakini kuna hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Tena wakati fulani na wakati mwingi, kama nafsi haikutengenezwa, basi ni vitu akili na nafsi vinagongana. Kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dassaha. Ameokoka yule atakayetakasa nafsi mpaka ikafika mahali akili yako na nafsi yako vinaendana, havigongani. Maana imefika mahali nafsi labda yawa nzito kwenye amali, onapo inagongana na akili inayotaka ifanye amali. Wewe waambiwa kufanya dhikri mfano, nafsi ambayo kwamba umeshaifanyaje, ushaiandaa, haiwi nzito kufanya dhikri. Nafsi iliyoiandaa haiwi tabu kuswali swala baada ya fardhi, kufanya za sunna, kufunga za sunna, baada ya zaka ukatoa sadaka. Hiyo ni nafsi ambayo kwamba inaendana na akili kwa sababu umeisafisha mpaka umefika mahali wakati fulani, ni kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wake alitoa mpaka ni mtu akasifiwa, ni mtu alikuwa haogopi ufakiri, mpaka mtu aambiwa yule ana akili yule, yule hana akili, atoa kila kitu katika, asiasikie sadaka imetangazwa atoa, kauza mpaka freezer ili atoe sadaka, ambiwa hana akili, si ndio? Ni kwa sababu ametakasa nafsi, biashara na Mungu ndio aliyoiamini ndio iko sahihi, atoa na kila kitu. Hivyo ndivyo waliofika masahaba. Masahaba Sayyidina Abubakar akatoa mali yake yote, akaulizwa umeacha nini? Akasema nimeachia watoto wangu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sayyidina Umar akaja nusu ya mali, na wengine kila mtu kaja kwa mujibu wa uwezo wake Mungu aliompa na nafsi yake. Ninachotaka kuambia kwamba nafsi inaweza ukaitengeneza mpaka ikawa inaendana na akili yako. Mfano sasa hivi uwepo wa mtu hapa kwenye hii darasa, mfano sasa hivi kila mtu ana uwezo kuwa ana barnamij maalum, ima akae na familia yake, leo ndio siku yake ya mapumziko, haendi kazini, ima akatembee mahali, aangalie mambo ya upuzi hayo, mpira leo Jumapili hapakosi mechi kubwa kubwa, unaelewa? Angalia sasa baina ya hii na mtu mwenye akili ajua pana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim sakina. Kuna hadi ya Mungu kubwa, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, isipokuwa kushuka kwa wao nini? Utulivu, alafu kufunikwa na rehma na uwazunguka wao malaika, alafu kubwa wadhakarahumullahu fi man inda, wewe uliobaki hapa Mwenyezi Mungu anakutaja mbele ya yule aliyeko mbele yake, na kwamba ni nani? Ni malaika. Lakini bado mtu atoka mtu atoka au abaki tu nyumbani, najua ipo darsa, umeelewa? Na katika ni sehemu ya nafsi ya mwanadamu, anahisi kama kinachokwenda kuzungumza mimi nakijua, lakini ukimwambia akiseme hiki hiki alichokizoea kukisikia, hebu kiseme, hakiwezi. Wewe hiki hiki pengine huenda wakati fulani unaambiwa kizuri kifanye, alafu wewe ukifanye, alafu hiki hiki kibaya wakati fulani wakatazwa usikifanye. Ukitoka mlangoni tu hapo hapo akifanya, usisengenye, ukitoka tu kwamba yule fulani yule. Huyu mwanadamu ndivyo alivyo sasa. Kwa hiyo akili na nafsi ya mwanadamu yaani ni vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema akili kuna wakati inapambana na nini? Na nafsi. Inapambana na nafsi. Kuna wakati Ukiwa utaitumia vizuri akili yako, unajipa nguvu kufanya maamuzi. Mfano kaja mtu ambaye kwamba akuomba na ni mkweli, kakuomba shilingi 100 na unayo, nafsi haraka inachukia ile jambo, haraka sana, omba omba omba, unachukia, tabu, dhiki, nini, umeelewa? Na mtu ambaye kwamba unajua huyu mara nyingi Mwenyezi Mungu ampa shida shida, ukimwona unajua bongo. Lakini sasa tumia akili yako, uliza, kwa nini mimi simpe? Ulize tu, kwa nini mimi simpe huyu? Kwa nini? Mungu kanipa ziada, kanipa, nikiitoa sina lolote, sipungui, bali Mwenyezi Mungu katoa ahadi, nikitoa mambo mawili, uthibitisho wa ujira mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu atanipa badala iliyo bora. Ma naqasat malu min sadaqa, hadithi ya Mtume haipungui, haijapungua mali iliyotolewa sadaka, bali yazidi tu. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haisipiti siku isipokuwa hushuka malaika wawili, huku akisema mmoja wapo na mmoja akiitikia kwamba Mwenyezi Mungu mpe munfik khalafan, mpe mwenye kutoa sadaka badala iliyokuwa bora, na mpe almumsik talafan, mpe mwenye kuzuia bakhili kitu kitakachoharibu. Sasa akili yako wewe, kuna ahadi ya Mungu ambayo kwamba ni thabiti, lakini bado wewe bakhili. Ubakhili ni tabia ya nafsi. Penda mali, waona kibaki ndio salama, ndio sahihi. Kumbe ni kama vile wewe ni biashara, wajua nikiinvesti, nikijenga nyumba nitapata kodi, itarudi. Si waamini hivyo? Wafanye ufanye. So jenga nyumba hata milioni 300, 400, wanunua nyumba hata bilioni, kwa kuwa na yakini kwamba zitarudi. Na hesabu ya kibinadamu ya akili kwa mujibu wa biashara, unaona ndivyo ilivyo biashara sasa hivi ya nyumba imekuwa utainvest. Sasa hivi ndivyo mwanadamu kwa upande wa mambo ya dini, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo akili ya mwanadamu inakuwa na aina fulani ya kuvutwa na matamanio ya nafsi, ambapo kwamba inafika mahali badala ya akili kuwa ni wasila wa kupelekea wewe kwenye hidaya, unakuwa ni wasila kupeleka katika dhalala. Badala ya kukuongoza kwenye uongofu, unaenda wewe unapotea, waliyadhu billah. Sasa akili hii ambayo kwamba mwanadamu anaitumia katika kufikisha katika njia iliyokuwa ya sawa, ambayo kwamba ndio hiyo tunaita ya haki, bila shaka hidayatud din, uongofu wa dini ndiyo mkono wake wa pili unaosaidia hii akili kufanya maamuzi. Akili ya mwanadamu inataka salama daima daima, lakini ikifika mahali kama ikiwa hakuna hidaya ya dini, atajiingiza mpaka kwenye maangamizi. Wewe mtu dhalim, anayekula riba, anayedhulumu watu, kiakili ya kibinadamu ni mtu anayekula, anayepata ziada ya mali kwa njia rahisi. Hiyo ni akili ya kibinadamu isiyokuwa na hidaya ya Mungu. Lakini yenye hidaya ya Mungu ikiingia tu, akili hii inaona chochote kinachoingia katika mali yake ya halali kikaingia cha haramu, inahesabu ile ni kama kaa la moto linaingia katika tumbo lake. Angalia akili mbili tofauti zinapokuwa kuna hidayatullah na bidun hidayah. Yule dhalim anasikia ladha kudhulumu, lakini mwenye imani akila haki ya mtu hapati usingizi. Asubuhi atamtafuta yule ambaye kwamba kimeingia kwake kwenye hesabu yake kimakosa, atamtafuta, nimekutafuta wewe, ni umenichosha bana, wewe katika hesabu yako jana bahati mbaya umenizidishia. Wakati jamaa huko atafuta kwa hata kwa silaha anyang'anyi, wakati wewe umeingiziwa kwa bahati mbaya umekosa usingizi.
Hivi ndivyo akili na hidaya zinapompelekea mtu mwanadamu katika kuifuata nini? Alhaq. Ndio maana alhaqu fi talazumi nakli wal aqli, haki ipo katika kwenda sambamba baina ya sheria na akili. Sasa tukirudi, mwanadamu huyu pamoja na uwezo mkubwa Mungu aliompa wa akili mpaka kufika mahali akavumbua aliyoyavumbua, akamfanya kuwa ndo khalifa hii ardhi, akafikia haya aliyoyafikia, lakini mwisho wa yote lazima itafika mahali ni kama anavyokubali kwamba kila mtawala lazima aweke nidhamu zake na waraia watafuata, kwamba hata ulimwengu una mtawala wake na nidhamu yake, sheria zake ndizo zitakazofuata. Kwa hiyo ili akili yako iwe salama na imeendana na sheria ya Mungu sawa sawa, na utahesabiwa sasa wewe unafuata haki, lazima yawepo yafuatayo. Ufalme wa kweli umrudishie Mungu, mfalme wa kweli ni Mungu, lakini vile vile uunganishe baina unavyoviona na usivyoviona kwamba vipo pia, kwamba kuna murakaba wa wanadamu wenzako, lakini kuna murakaba wa malaika. La vile vile unavyoiona dunia unaiunganisha na kuna akhera. Hiyo ndio akili na sheria zinapoungana zinakupelekea kutengeneza taswira hizo. Lakini vile kuwepo kwa hivi vyote vilivyoumbwa kuna aliyeumba. Sasa tukija kwenye namna gani inaathirika nafsi au akili na hali ya nafsi, mfano mzuri ni wa kutoa ni wakati wa ghadhab. Akili yako yote kuwa nzuri, lakini ukiwa na ghadhab kali, angalia maamuzi unayoyatoa, akili haifanyi kazi vizuri pale. Au kinyume cha ghadhabu si mapenzi. Wakati fulani yule mtoto wako unampenda, familia yako unaoipenda, mpaka lenye madhara kwao, wewe utalifanya. Akili haifanyi kazi, mapenzi yamezidi. Kwa hiyo ili kuwa salama daima, ni hii akili kuongozwa na manhaji Allah, ni kuongozwa na njia ya Mungu, nayo ni sheria zake. Hapo ndio pekee mwanadamu atakuwa salama. Kwa hiyo hii ni tunaweza kusema ni kipengele cha kwanza cha kumalizia cha akili, lakini tukaingia kuhusu mashikamano, mafungamano baina ya akili na sheria, ambayo kwamba daima yatakufanya ubaki kwenye haki daima, na daima haki inakufanya ubaki katika saada, furaha na kubaki katika salama. Tutaingia katika kipengele cha vipi mwanadamu anapata furaha na salama ya maisha, mbali na kipengele na namba moja kwamba utumie sheria na akili kwa pamoja, ni swala la an-nidham al-ilahi, kwamba nidhamu ya Mungu ndio inatawala ulimwengu. Nikizungumza masuala ya nidhamu ya Mungu kwamba inatawala ulimwengu, ni ile kujua hali ya ulimwengu unavyokwenda, kiasi kwamba ikikutokea na ukutokea ushangai. Mfano, labda nitolee mfano mdogo kwamba kutambua hizi kanuni umuhimu wake ni nini. Kanuni za maisha ya mwanadamu, kanuni za uendeshaji wa ulimwengu za Mungu, kuzijua kwake, mfano wake kwa ukaribu ni kama sisi tunaendesha vyombo vya moto. Mfano gani? Kanuni namba moja katika kuendesha gari, gari litembee ni mashine ifanye kazi. Ndivyo? Mashine ili ifanye kazi lazima, kama mashine yenyewe tuiache, lakini lazima mashine ipate kitu kinachoitwa fuel, mafuta, na yale mafuta yachomwe, yawake. Kuna mlipuko ambao kwamba ukitokea Unapeleka zile piston ambazo kama unapeleka shafti, shafti inapeleka kwenye shafti, shafti inakwenda kwenye difu, hivyo inakwenda. Wewe kwa kujua kanuni ya gari inatembea vipi, ukiingia ukipiga stati taa haziwaki. Kitu cha kwanza wewe unajua kanuni ya gari kutembea ni nini, utasema nini? Utasema betri haifanyi kazi, kwamba hamna umeme. Ndivyo sivyo? Hii ni kanuni ya gari kutembea. Kwa hiyo kitu cha kwanza tu kifika pa wawasha taa haziwaki, wajua hapa kuna tatizo la betri. Ima betri imeibiwa, haipo huko mbele au imekufa. Halafu ukiwa wapiga halafu haiwaki, kanuni iliyopo, umeme kama upo na maji yapo na mafuta afwan yapo, mlipuko atakiwa utokee, gari iwaki. Kwa nini haiwaki? Inawezekana hayo mafuta yanayotakiwa yalipuke hayapo. Na kwa nini hayapo? Ima yameisha au hayafiki, pampu inayopeleka haipeleki, au huu umeme unaokwenda mafuta yapo lakini hayalipuki, umeme hautoshi. Sasa hizi ni kanuni za ugari kuwaka. Dereva anayejua kanuni hizi na dereva asiyezijua hizi kanuni ni sawa? Asiyejua kanuni hizi akiona haiwaki, ajue gari mbovu, ataiacha, atatafuta njia nyingine, ama kwamba ingia kwenye mashaka, hana gari, atatembea kwa miguu. Lakini anayejua atafungua bonnet, ataangalia kama kuna kwanza mafuta yapo, betri inafanya kazi, kitakochukua cha kurekebisha, pengine waya tu umekatika, ataiwasha, atakwenda. Amejua kanuni, atapata faida bado ya kile chombo chake. Huu ni mfano unaotoa, yani kwa kukaribisha tu tunachotaka kukizungumza kwamba huu ulimwengu Mwenyezi Mungu kautengenezea kanuni ambapo kwamba anauendeshea, ukiwa utazitambua wewe, ukiwa utazitambua upati tabu. Mfano nikutajie kabla hatujaingia kwenye kuzitaja kwamba kwenye kanuni moja ya kwanza, kila kitu kina bidaya wa nihaya, kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Kwa hiyo wakati fulani hata unachokimiliki si chafa. Hata mtu anayeishi anakuzaliwa anakufa, wewe utashtuka na mtu kufa, utashtuka, hutolia, hutogaragara, kwa sababu kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Hii ni kanuni, bado hatujaingia kwenye kuzitaja zile kanuni. Sasa tuje kwenye hizi kanuni. Tukizungumza kuhusu kanuni zinazoendesha ulimwengu, ambazo hizi kanuni si za binadamu, ni kanuni za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi kanuni za uendeshaji wa huu ulimwengu za Mwenyezi Mungu, yani ni masala ambayo kwamba kwenye Qur'ani yako wazi na maulama wamezama katika kuyatafsiri na kuyajadili na kuyatengenezea. Lakini tukija kwamba hizi kanuni ni kanuni ambazo kwamba haziachi mtu, sote tuishi kwa kanuni hizi, sote tunaishi kwa kanuni hizi, kuanzia sisi mpaka majini, wadudu, wanyama na ulimwengu mzima na vilivyopo ambavyo kwamba sisi hatuvijui vingine, vyote vina kanuni Mungu kaviwekea katika maisha yao. Sasa katika hizi kanuni kuna ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea hizo, huna budi nazo, wazipokea kama zilivyo. Hakuna irada yako, utakuja lini duniani, utaondoka lini, utapata riziki kiasi gani ya juu, ya kati ama ya chini. Ima utakuwa wewe ndio mtawala au mtawaliwa. Ukiandikiwa wewe ni mtawaliwa, ukiambiwa mambo ya uongozi utasikia dhiki. Na ukiwa umeandikiwa kwa mtawala tangu utotoni wataka ukubwa. Umeelewa? Na kuna watu wameandikiwa wewe tangu utotoni apenda kuongoza. Akiwa darasani tangu utotoni wamuona ashughulika na mambo ya watu. Njoo mimi nitakusaidia, mimi nitafanya hivi. Born as a leader, amezaliwa kama kiongozi. Hao Mungu tayari ashawaandikia. Na nafika mahali kila mtu Yaani yafika mahali mara nyingi sisi hata huo uongozi twauegemeza na elimu, si ndio? Ukiwa una elimu ndio wafaa sana kuwa kiongozi. La sivyo, unaweza kuwa na elimu nyingi alafu usiwe kiongozi mzuri, ukashindwa na yule ambaye kwamba yuko chini kielimu. Sio mjinga, mjinga hakuna kiongozi mjinga, huyo hatakuwa kwa kiongozi. Lakini unaweza ukawa ni kiongozi akaachwa asiwe kiongozi yule ambaye kwamba yuko juu kuliko wewe kielimu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaandika watu wawe katika ile nidhamu yake Mungu aliyowaandikia wanadamu. Hili huna khiari nayo, utajikuta wewe waingia tu mpaka wafika mahali, mimi kwa nini usijitoe ya nini haya? Lakini asubuhi utaona hapana, itabidi lazima nifanyie kazi. Kuamka na nguvu nyingine, majaliwa ya Mungu uhudumie watu, utafanya. Sio hili swala la elimu. Ukiangalia baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuondoka Mtume ikachukua Saidina Abubakar. Kwani Saidina Abubakar ndio mwenye elimu kuliko wote? La, walikuwepo watu waliomshinda yeye elimu. Baada ya kuondoka kwa Saidina Abubakar na Saidina Umar, hakukuwa na watu waliomshinda Saidina Umar tena, bali Saidina Umar katika vitu ambavyo vinajulikana alikuwa akichukua shura kwa watu wenye elimu, mpeni vipi hapa, auliza yeye mwenyewe auliza. Lakini je, wakati wa Saidina Umar na wakati wa Saidina Abubakar kuna mtu aliyekuwa anaweza kuwa kiongozi kuliko wao? Wakati sasa kielimu wapo ambao kwamba wamemzidi, lakini kiuongozi kuna ambao kwamba walikuwa wanafiti kuwa viongozi zaidi yao? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo sasa hizo ndio hiyo sunna ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu ya utawala wa watu, ambapo kwa hiyo sisi hatuna khiari nazo. Ukija kuna vingine ambavyo kwamba sisi hivyo unaita ikhtiaria, ni wetu sisi kama wanadamu. Hivi ni kwa mujibu wa ile njia path uliotoka ambapo kwamba utaitumia. Umeamua kwenda Dar es Salaam, utafika wapi? Sio Dar es Salaam, ukifika Segera pale, naamua kwenda kushoto, utaenda wapi? Utafika Dar es Salaam, Chalinze, Dar es Salaam. Ukiamua mimi naenda mbele, nende zangu mpaka Mombo, mwisho wa matafu utafika Moshi, Arusha. Huwezi kusema mimi naenda huku nitafika Dar es Salaam huku. Sivyo. Wewe inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Hii ikhtiyari, choice ni yako. Tukija sasa kwamba hizi kanuni ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta, kuna faida kubwa sana kuzijua kwamba kuna kanuni za Mungu katika maisha. Leo ukiwa unajua kwamba Mwenyezi Mungu katika kanuni yake ni kumleta mwanadamu na kumpa mtihani, na ikawa katika yakini katika moyo wako kwamba hii ni kanuni thabit, basi lolote linalokufikia sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Lakini yule ambaye kwamba hajui kanuni hii, likimfikia la kumfikia, respond yake ya tofauti kabisa. Anguka, azimia, akaa chumbani hatoki, ala dawa za kulala, hawezi, hatahamal. Yote ni kutozijua hizi kanuni na kuziamini. Kwa hiyo faida namba moja tunaweza tukasema kutaka kuzijua hizi kanuni za Mungu za uendeshaji wa ulimwengu na walimwengu waliomo ndani yake ni kwa ajili ya kuisaidia hii akili kufika kujijua na kujitambua, kujua haki zake na kujua wajibu wake. Mimi Mwenyezi Mungu kashaniandikia umri wangu, riziki yangu, ikiwa ni watoto kupata, ikiwa umri wangu ni wa maisha marefu, mafupi, ya afya, nini, hiyo ni stahiki yangu Mungu kwa hikma yake. Wal khairu fi makhtarahu Allah, khairi daima iko katika choice ya Mungu, mpango wa Mungu siku zote na khairi, haina shaka. Lakini wajibu wangu ni nini? Tutatambua Ya kanuni. Utajua kwa nini nipo. Kanuni mojawapo ya uwepo wa wanadamu pamoja na dunia yake, havikuumbwa abathan, havikuumbwa hivi hivi tu holela, havina maana, havina kazi, la, pana malengo maalum. Kwa hiyo unajijua na wewe wajibu wako. Hilo la kwanza. Bila shaka, la pili, faida ya pili ambayo kwamba ukizijua hizi kanuni za Mwenyezi Mungu katika uendeshaji wa ulimwengu, kuna kitu kinaitwa shuur biridha wal itminan, hisia za kuridhika na matokeo na utulivu wa nafsi. Yafika mahali wavunjika mkono wasema alhamdulillah, wafika mahali waibiwa wasema alhamdulillah, wafika mahali waunguliwa na nyumba wasema alhamdulillah, wafika mahali kama Nabii Allah Ayub kafika kaondolewa watoto, mali, afya, katolewa mji. Maana hiyo tutolee ndio wa mwisho. Nyinyi sote sisi hatuna aliyepata mtihani kama huo, nani? Hamna, mpaka katolewa nje ya mji, lakini kabaki kwa Mungu, Mungu ambakishie ulimi kutoka kumwezesha kufanya dhikri. Ile ni ridha wala itminan, na yote ni kwa kujua kanuni za Mwenyezi Mungu katika kuendesha ulimwengu. Al-ibtila, watu kuwatahini watu, kuwapa neema ama kuwanyang'anya neema. Lakini kuna kanuni ambazo kwamba tutazungumza kidogo kwa haraka haraka, ambazo kwamba hizi ni tunaweza kusema ni za msingi kutoka katika Qur'an, na nyingine tutakuja kuzisoma ni za kibinadamu, za kiakili, za kimaisha, zina hukumu hivyo. Hii ni kanuni ya maisha. Mfano kwenye Qur'an, kanuni al-bidayah wa nihaya, hii tushaizungumza. Kwa upande wa mwanadamu kuna kuzaliwa na kufa, kuna kudumu. Kwa hiyo kufa si ajabu jamani. Halafu Mwenyezi Mungu ukishajua kwamba katika kanuni yake aliyoiweka maisha ya watu ameyaweka kwamba ni siri yake, maisha ya mtu ataishi miaka mingapi ni siri yake. Sababu zinaweza kuashiria kwamba huyu aenda na maji, anakoroma tu, anaenda kwa mashine tu, inaweza ikasibu, inaweza isisibu, akanyanyuka yule yule kwamba hukumtarajia, akafa, alilala kitandani, akimwangalia yule mgonjwa mzima, kalala kitandani, yeye ndo asiamke, si ndio? Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotengeneza. Lakini alkaun, huu ulimwengu wenyewe sasa, hii ya binadamu kufa sote twajua, pamoja na kwamba twajisahaulisha au twajifanya hatukumbuki, twajipa matumaini mpaka twajisahau, tuliache. Lakini huu ulimwengu wenyewe, hii kanuni ya uwepo wa mwanzo na mwisho pia yenyewe ipo. So kabla yake pia haikuwepo, kama ilivyokuwa mwanadamu hakuwepo. Kwa hiyo mwanadamu kaletwa kama ilivyokuwa huu ulimwengu nao pia umeletwa. Mwanadamu ana mwisho kama ilivyokuwa huu ulimwengu nao una mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, awalam yara alladhina kafaru, je, hawakuona hawa ambao kwamba wamekufuru, anna as-samawati wal arda kanata ratqan, kwamba hizi mbingu na ardhi zilikuwa ni vitu vilivyogandana, viko pamoja, zilizoambatana. Fafataknahuma, tukavibandua, tukaviweka mbali. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu mwisho wa watu au mwisho wa ulimwengu, akasemaje? Wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu. Fasaika man fi samawati wa man fi al-ard, wakaanguka na kuzimia na kupoteza maisha wote walio mbinguni na ardhi, illa man shaa Allah, isipokuwa yule Mwenyezi Mungu aliyemtaka. Thumma nufikha fihi al-ukhra, kisha itapulizwa mara nyingine ya mwisho nyingine, ambapo hapo watu watanyanyuka tena. Fa idha hum qiyamun yanzurun, kwa kupulizwa mara ya pili tunaona watu wamesimama hali ya kuwa wanasubiri nini kitatokea. Kwa hiyo kila kitu kuna nini? Kuna mwanzo na mwisho. La pili, kuna kanuni hifdhu baqa, yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauleta huu ulimwengu Akadhamini kuwepo kwa huu mwanadamu kwa mambo mengi, kwa njia nyingi, ikiwemo ndani yake kuwezeshwa kuendelea kuishi pamoja na tofauti ya umri wetu, huyu mpaka 100 mpaka 120, huyu miaka 5 6, hiyo ni kadhaa yake na kadari yake. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia umri kuwa waisha, lakini watoto wazaana. Tanzania kabla wakati wa uhuru, nafikiri sisi tulikuwa kuna anayekumbuka wakati wa uhuru? Nani anajua kama tulikuwa wajaji wangapi? 10, 10 na ngapi tu? Fanya 18. Fanya miaka 20, fanya hiyo alikuwa milioni 20. Leo tuko 65 kwenda 70, miaka 50 tu. Kudhaminiwa kuendelea kuishi kwa mwanadamu katika huu ulimwengu ni katika nidhamu au ni kanuni ya Mungu kuendeleza kuendelea kwa maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisailin. Mwenyezi Mungu anadhamini nini? Vyakula vya watu waendelee kuishi. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hiyo jingine ni kanuni ya atawazun, balance. Kanuni ya kufanya balance ni kanuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka katika nidhamu ya ulimwengu, ambayo kwamba vitu vyote vimepangwa kuja kwa wakati wake na kwa mujibu wa maslahi ya watu. Wewe leo mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefika mahali Mwenyezi Mungu amepanga vipindi vya kushuka mvua, vipindi sisi vya kuwa na jua, na vipindi vyote hivyo vina pana nini? Pana tunaweza tukasema faida zake, na kila kitu pamoja na uwepo wa tabia ambayo kwamba unaihisi inaendana kinyume na matarajio, bado waona hapana. Mfano sasa hivi tumeingia katika nini? Katika summer time, kipindi cha kijoto kali, lakini ndio kipindi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amejalia matunda ni mengi zaidi, wakati kinyume chake unahisi matunda yataka mvua zaidi, si ndio? Lakini ndio wakati kwamba matunda ya majimaji ndio mengi zaidi. Wakati wa mvua kile kilichokuwa si cha maji ambapo kwamba ni mchele, ni mahindi, maharage, ndio wakati wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebalance hivi vitu. Leo mvua zetu sisi hapa ni mwezi wa tatu. Sisi mwezi wa tatu zaanza, wenzetu kanda ya ziwa zamalizika. Sasa hivi laanza jua hapa kwetu, wenzetu wameanza mvua. Balance, Mwenyezi Mungu amebalance. Na hivi ndivyo ulimwengu ulivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukienda kwamba twafanya tofauti, mfano ukifika mahali kwa ulimwengu wa leo sasa hivi, unajua wana tabia ya kutengeneza gesi ambayo kwamba inatengeneza kama mawingu, mawingu yanaingia mvuke kwa sababu karibu na bahari, alafu unanyesha mvua artificial. Lakini vile vile kuathirika kwa mpaka mimea yetu kupitia mioto yasiyokuwa ya kiasili, kuingiza mambolea yasiyokuwa ya asili, mpaka maorganics na dawa zinazoingizwa kwenye nini, kwenye vyakula vya sasa, unakuta kunakosa balance ambayo kwamba mwisho yote inakuja kwenye athari ya nini, ya afya ya mwanadamu. Lakini vile vile hata hayo maendeleo ya mwanadamu yamefika mahali kwa uwezo wake, ana uwezo wa kugundua hata jabali. Kwa sasa hivi kuna swala la kuchimba jabali ukapita nafasi, si ndio? Sasa hivi kuna treni yetu hapo inapita kwenye majabali chini, kuna sehemu nyingine huko magari yanapita kwenye jabali hata kilomita nzima. Mwenyezi Mungu amejalia rawasia majabali ni vitu vya thawabit, vitu vinavyofanya ardhi ifanyaje iwe thabit. Kwa nini leo ulimwengu umefika mahali zilzali zimekuwa nyingi?
Ni sisi. Hatujui balance kwa nini Mwenyezi Mungu aviweka vile, ni balance yake kwa hikma yake. Vile vile kuna kanuni taskhir kaun, kanuni ya nyingine tuseme katika kanuni hizi kwamba hizi ni kanuni Mwenyezi Mungu hujalia huu ulimwengu kufanywa kumtumikie mwanadamu, kuanzia iwe ni vitu vyote kuambiwa mbingu na ardhi na vilivyomo. Mwenyezi Mungu alishasema kwamba hivi vitu vimekuja kwa ajili ya mwanadamu. Hata huu mnyama wewe, leo mnyama umwambie maneno na akakusikia, hiyo mnyama yule ng'ombe wewe tu kumchinja kama sio taskhir min Allah, nguvu zake amua mimi sitaki kuchinjwa, labda mpige risasi kwa mbali, mchinji mwezi mwezi. Lakini taskhir min Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vyote uviona vinakuwa. Kwa hiyo nidhamu, katika nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimwengu, vitu vyote amevifanya vimtumikie mwanadamu. Lakini katika kanuni nyingine ambazo kwamba hizi za kibinadamu ambazo kwamba nazo ndio zinazoongoza ulimwengu, kwanza kuna kanuni kwamba vitu vyote ni kwa hikma. Mwenyezi Mungu alivyovileta vina hikma vyote, havikuja kwamba hiki hakijulikani kina malengo gani, la, vyote vilivyopo vina hikma uwepo wake. Mpaka Sheikh Sarana alikuwa akitolea mfano sana yule shekhe ambaye kwamba yule mtu sio shekhe ambaye kwamba alimuona yule dudu mavi Allah izna jamia, akasema mdudu kama huyu wa nini? Yeye kazi yake ni kusogeza vinyesi tu, huyu wa nini? Nini matokeo yake? Akaumwa na kidonda, dawa yake akaambiwa, bwana, mdudu fulani ndio dawa yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote katika kanuni ambazo kwamba takiwa uzitambue ni kwa hikma. Nyingine, kanuni nyingine ni kwamba kuna tarabut, mafungamano ya vitu vyote vilivyopo. Ni kama vile ilivyokuwa kwamba riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu mbinguni, lakini wewe waifuata juu, waitafuta chini, na ukiitafuta chini kama hujaandikiwa tangu juu huko huipati. Jingine kwamba kuna kanuni ya vitu viwili vinavyokinzana daima utaishi navyo, ili ujue uwepo wa kila upande. Huwezi kujua kama kuna njaa au huwezi kujua kwamba umeshiba kama havikuwepo moja katika hivi viwili. Kama ilivyokuwa huwezi kujua uwepo wa afya kama hakuja kuja maradhi. Hivi ni vitu, ni kanuni ya maisha, vitaendelea kuwepo. Tegemea wakati wote utaumwa. Nyingine, kanuni nyingine ambayo kwamba ipo ni kanuni ya sababu wa natija, sababu na matokeo. Usitegemee wewe kwamba vitu vije tu, hakuna sababu yoyote. Umeamka tu tajiri, umeamka tu alim, umekuwa wewe ni mtaalamu mkubwa, umeamka asubuhi bila sababu. La, hiyo usije ukafika mahali waanza kupanga matumizi, fanya kazi. Bana mimi na pesa nitapata. Huna sababu yote wewe, walala ukaamka tu. La, hakuna kinachozaliwa kutoka kila bila kitu. La, lazima kuwe na asbabu. Kwa hiyo ukitaka mabadiliko lazima ufanye sababu. Wataka mabadiliko ya maisha yako lazima ufanye sababu. Nyingine, kanuni ya mambo ya kijinsia. Mambo ya kijinsia haya, uwepo uume na uke, si swala la mwanadamu peke yake, bali katika kila kitu Mwenyezi Mungu alishasema vitu vimeviumba jinsia hizi mbili, lakini jinsia ya ume ambayo kwamba ipo kwa mwanadamu na vitu vingine, hata hivi vitu vinavyotengenezwa na wanadamu vinavyochangishana, kwamba hii male ile female, unganisha umeme wa wako, hii male hii female vyaingiliana. Male ambapo kwamba ni upande wa ume, wanasema yumathil ama inaashiria sifa zifuatazo. Inaashiria alqaswa wa shidda wa taqa, ugumu ule qaswa, shidda, nguvu, taqa, power. Ama upande wa uke ni ile sifa ya ulaini na kusamehe. Vyote hivi mwanadamu, wewe mwanamume, kama hukuwa na balance navyo vyote viwili hivi, huwezi kuishi. Si ukaona kwamba ukitajiwa hii mambo uke ni vipi nitakuwa mwanamume? Sifa ya uke na ume ni sifa fulani. Wewe ukiwa vipi, wewe ni ghalib shadid, ni mtu kuonyesha power tu, huna tasamuh, huna lin, pia ufanye huwezi kuishi. Ulaini ni kama alivyokuwa kwenye mshairi, ulaini unaofanya hata jabbar yani aishi hali ya kuwa ni mahbub. Mfano kama umetolea mfano kama wanja. Wanja asili yake ni nini? Si jiwe tu, Limesagwa unga wake ule, sijui wachanganywa na kitu au uchanganywe, sijui, lakini asili yake ni jiwe lililosagwa. Kabla halijasagwa liko katika hali ya jiwe. Kuna anayethubutu asema huu ni wanja upake hapa? Hakuna, mpaka lisagwe liwe laini ndio utathubutu kuweka kwenye nini? Kwenye jicho. Kiachilia mbali kuwa ni pambo lenyewe, wanja ni nini? Ni dawa. Wanja ni dawa. Sasa muda umekwisha kidogo, lakini tulitakiwa kumaliza kidogo kama mulakhas talkhis, lakini nitaomba hii inshallah hii nimalizie darasa ijayo, ufupisho, kwa sababu ufupisho wenyewe kidogo unahitaji utulivu, dakika zilizobaki ni 5 tu, kwamba hizi nidhamu za Mwenyezi Mungu kwenye hizi kanuni za uendeshaji wa huu ulimwengu ni za watu wote, walimwengu wote, kwa maana kuanzia mwanadamu mpaka majini mpaka wanyama, kila kilichopo katika huu ulimwengu ni shamil. Sasa tutakuja ona huko mbele inshallah namna gani sifa za hizi kanuni zinavyokuwa zimetawala maisha ya watu inshallah, na vipi vinaathiri mtu kupokea matokeo yanayotokea, ambapo mwisho yote yanaathiri katika mtu maisha yake ya uhai. Na yote haya sasa ni dini, na dini ndio inayomfanya mtu awe na furaha na uhai. Ama ikiwa hana dini, inafika mahali mtu maisha yanavyokwenda, pamoja na kwamba huenda akawa unamuona na furaha, mwisho anakwenda anantahir, anafanyaje? Anajiua. Yote kukosa dini. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa, tutamalizia darasa yetu hii kuhusu an-nidham al-ilahi yahkum al-kawn, nidhamu ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayohukumu na kuendesha ulimwengu. Inshallah, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tada fina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.